Nataka nipongeze wizara, mmefanya kazi kubwa sana kwenye sekta zote. Kwenye sanaa tumeona nchi hii namna ambavyo imeweza kutangazwa vizuri tu na wasanii kutoka ndani ya nchi, na tumeona ushiriki wa wasanii wengi. Hayo yote ni matokeo ya uratibu unaofanywa na wizara yetu. Hongera sana wizara. Kwenye michezo tumeona namna ambavyo leo hii Tanzania inavyopata heshima kwa kuwa na timu za michezo mbalimbali zikifanya vizuri ndani ya nchi na nje ya nchi. Leo Watanzania hatujui kama tuna timu ya mpira wa miguu ya walemavu inakwenda kushiriki kombe la dunia mwezi wa 10. Na leo tunapozungumza hapa, miongoni mwa wachezaji wa timu ile wanne tayari wameshasajiliwa na timu za nje ya nchi kutoka Tanzania. Leo hii kwenye sekta ya michezo, mchezo wa ngumi unaiendelea kuitangaza taifa hili kwa kutoa mabondia wanaweza kuwachapa watu kutoka nje ya nchi. Basketball leo hii inachezwa mpaka kombe la taifa nchini na inazalisha wachezaji wengi sana. Halmashauri zetu nchini utakuta zinawapangia kazi ya kilimo maafisa michezo na afisa utamaduni, wanawapangia kazi nyingine za halmashauri hata kama sio za operation, wakawaachisha kufanya kazi zao za utamaduni na sanaa. Mabaraza yetu ya madiwani hukuti akijadili swala la utamaduni na michezo katika mabaraza yao, wanajadili mambo mengine, wanasahau kwamba michezo, sanaa na utamaduni ina mchango mkubwa kwenye maendeleo ya taifa hili katika kila sekta. Nimeeleza hapa, utamaduni, sanaa na michezo ni afya. Utamaduni, sanaa na michezo inajenga mshikamano miongoni mwa jamii. Huwezi kupata maendeleo ya watu walioparaganyika kwenye jamii. Ni maafisa hawa ndio ambao watafanya jamii hii ikae pamoja. Kwa kukaa pamoja, wanaweza kuzungumza pamoja, wakafanya maamuzi ya pamoja, wakafanya maendeleo yote yale kwa pamoja. Kwa ni muhimu sasa, TAMISEMI, hakikisheni kwanza mnatambua kitengo hiki kwa ni moja kati ya vitengo muhimu ndani ya halmashauri. Lakini mbili, wapate nafasi ya kutumia taaluma yao na majukumu yao katika kutekeleza ndani ya halmashauri, na tuone mafanikio. Maafisa wetu tamaduni na michezo kutoka kwenye halmashauri zetu na mikoa, tumieni vizuri jukwaa hili, toeni michango yenu kwa kuonyesha uzoefu wenu, kwa kuonyesha mafanikio mlionayo kutoka kwenye maeneo yenu, lakini msisite kuonyesha changamoto mnazokabili kwenye eneo lenu, kwa sababu kipindi chote cha semina hii, mafunzo haya, mjadala huu, maafisa kutoka wizara zote mbili watakuwa hapa ili wapate changamoto hizo zikafanyiwe kazi. Serikali yenu inaongozwa na mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anataka kuona pia sekta hii inapata mafanikio kutoka huko chini. Mheshimiwa Waziri ameshatoa msimamo wa wizara na msimamo wake sambamba na TAMISEMI, akitaka tuone matokeo kutoka kwenye maeneo yetu.
Kwa mwaka 2018 sekta hizi katika wizara hii ndio iliongoza katika ukuaji nchini mwaka 2018, na ilikuwa kwa asilimia takriban asilimia 17, na 2019 2020 ilikuwa kwa takriban ilichukua nafasi ya pili katika sekta kwa kukua. Kwa hiyo mnaweza kuona ni namna gani wizara hii ni nyeti. Lakini hata kwenye makusanyo wizara hii ilichangia kwa mwaka uliopita takriban bilioni 1.7 wizara hii makusanyo ya taifa. Lakini kwa mpango wa serikali sasa tumejipanga kuhakikisha kwamba wizara hii inachangia pato la taifa kwa takriban bilioni 3 wizara hii kwa mwaka huu mpaka mwakani. Kwa hiyo hii ni nguvu shawishi ya taifa.